Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizi ndizo hali lau utapatikaniwa na moja kati ya hizi, basi unaipata nafasi ya kuombewa dua na malaika. Tunafahamu kwamba malaika ni maasumin, yani ni viumbe hawatendi dhambi, hawamkosei Allahu tabaraka wa taala. Misdaqu dhalik la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Kwa hiyo basi malaika lau watakuombea dua, basi dua hiyo ni maqbulun ghairu mardud, inakubaliwa kwa haraka sana na wala hairudishwi. Sisi tuna dua zetu huwa tunamwomba Allahu tabaraka wa taala, tunamwomba atusamehe madhambi yetu, aturehemu na atuhurumie, atufanye wepesi katika mambo yetu. Lakini kwa sababu ya matendo yetu tunayoyatenda inapelekea dua ile kutojibiwa au kuchelewa kujibiwa. Ila lau utafanya moja kati ya haya, basi unaipata nafasi ya kuombewa dua na malaika. Kwa hiyo ni sehemu kila mmoja aweze kuipigania nafasi kama hizi. Usisahau utakapofaidika basi share video hii kwa mwingine na uweze kupata faida insha Allah. Na wewe ni mara ya kwanza kupata na video zangu, hii ndio account tutakayojifunza mambo mengi sana sana dini yako. Unachotakiwa kufanya ni kuigusa hiyo plus. Naam. Hali ya kwanza ni pale mtu atakapowahi mapema msikitini kuisubiria swala baada ya adhana, kabla ya iqama. Ule muda lau mtu atakaa msikitini kuisubiria swala, ule ni muda huyu mtu ataombewa dua na malaika. Kwa hiyo usiwe miongoni mwa wale watu wanasubiria adhana ishadhiniwa bado amekaa yasubiria iqama, akisikia Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah, ndio naye ajizoazoa yuenda msikitini. Hii nafasi utaikosa. Ukisikia adhana, kabla adhana jitahidi uwe unawahi, kwa sababu adhana ni tambihul ghafilin, kumtanabaisha tu mtu alioghafilika, alikuwa hajui sasa hii ndio muda wa sala, ndio adhana kazi yake ni hiyo. Kwa hiyo unajitahidi utakapoisikia unawahi msikitini, unatawadha, unapiga raka zako mbili na unakaa. Kipindi kile unasubiria swala, basi unaombewa dua na malaika. Ama hali ya pili ni inda wuqufika fi safi al-awwal min as-sala, ni pale utakaposimama safu ya kwanza ya sala. Watu wanasali, wewe upo safu ya kwanza kabisa. Sasa hii inakuonesha hufai kuwa mgeni wa msikiti. Popote utakapoenda, ni kwenu si kwenu, hufai kuwa mgeni msikitini. Hii ni nyumba ya Allahu tabaraka wa taala. Utakapoenda popote hakikisha unaiwahi safu ya kwanza. Kaa safu ya kwanza imejaa, basi ya pili. Lau utaipata safu ya kwanza, basi utaombewa dua na malaika. Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yasema, lau mngelijua anachokipata mtu akiwa safu ya kwanza, basi mngeshindana. Ama hali nyingine ya kuombewa dua na malaika ni inda julusika fil masjid ba'da intihai min as-sala, ni pale utakapokaa msikitini baada ya sala kuisha. Watu wengi wa baada ya salamu hana muda tena kukaa msikitini. Yeye baada ya salamu ima yajitoa sehemu aliyokuwa ameswali, yaenda nyuma kule akaegemea ukuta, au atoke nje atikuwa hana haraka ya kwenda popote pale, ila atatoka tu msikitini. Huu ni sheitani, huwa yamshawishi.